Niwaulize ndugu wajumbe na mwenyekiti wa chama cha wanaa Bwana Yahya.
Ndio.
Kama kawaida.
Unamshauri nini mtu ambaye hajawahi kushika milioni 10 na amezoea kushika laki laki, lakini ghafla pap akashika milioni 10 akaipata? Unamshauri nini chafanya?
Wanasema mara nyingi pesa na akili ni vitu vinavyopishana. Inapokuja katika mazingira usiyoyatarajia, huwa
Hapo hapo ya, kwa maana ile ndio maana siku hizi wanasema wakikuona mtu akikuona una akili anakuita tajiri.
Kabisa. Kwa sababu pesa na akili vinapishana. Pale unapokuwa huna kitu, unakuwa timamu, unakuwa na mipango mingi sana. Yaani leo hii mtu akija akakuuliza kwa bwana, nikikupa milioni 100 utafanya nini? Unaweza ukawa una ramani ya kutosha kabisa kwamba nitapiga hivi, nitawekeza kwenye hiki, nitawekeza kwenye hiki.
Yeah.
Lakini hata hiyo nusu ya hiyo milioni 100 siku ikiingia mfukoni mwako, zile akili na mipango yote inaondoka, kichwa kinakuwa kitupu kabisa, inaanza mipango mipya. Kwa hiyo cha kumshauri mtu wa hivyo, ule mzigo akaekae nao kidogo.
Yeah.
Yaani mzigo ule ukiingia, imeingia milioni 10 ghafla, jitahidi kujipa muda ili akili irudi.
Kama muda gani hivyo ajipe?
Sasa inategemea kila mmoja kuna namna, kuna mwingine ndani ya siku 7-8 tu akili yake inaweza ikawa tayari imerudi kwenye hali ya kawaida.
Kwa hiyo katika huo muda ambao anajipa asiuguse kabisa huo mzigo.
Huo mzigo asiuguse.
Okay.
Sababu ukienda ukianza matumizi yako siku ile ile ambayo mzigo umeingia, kwa namna yoyote utakuwa hautumii akili yako kwenye kufanya yale matumizi. Akili imeondoka. Yaani mzigo ukiingia kama hujazoea kupata hela, siku ikiingia wewe unachotakiwa kukijua ni kwamba mimi sasa hivi sina akili, ninachotakiwa nisubiri mpaka akili zangu zirudi ndio nianze matumizi.
Nimependa hiyo. Vidonga.
Sitapishana sana na Yaya. Mara nyingi kuna kitu kinaitwa kitete. Yani ukiwa na njaa unasema nikishiba nitafanya hivi, lakini ikitokea ukashiba huo unasahau hata ile njaa ilikutuma ukafikiria kwamba kipi utafanya. Fedha inapokuja ghafla ina tabia kuleta kitete ambacho tena kama ulikuwa umesema mwenyewe ulikuwa unashikaga laki moja moja ukashika milioni 10 ghafla, lazima ikuletee kitete cha kutaka kufanya kila hitaji, utimize kila hitaji. Fedha haitaki hivyo. Na ndio maana wenyewe ukiwafuata watakwambia unatakiwa utoe asilimia fulani ya kudili na matatizo yako, ukitoka hapo utoe asilimia fulani ya kuweka akiba, ukitoka hapo ndo utachukua asilimia fulani iliyobaki ufanye matumizi. Hao ni kwa wale ambao wamekomaa. Kwa wewe ambaye hujakomaa, kama alivyosema Yaya, tulia kwanza. Usifanye maamuzi yoyote na fedha ambayo imeingia ghafla na una uzoefu nayo. Kwa sababu kama ulikuwa na mipango na matumizi ya laki moja moja, mipango na matumizi ya milioni 10 umeyatoa wapi? Kwa hiyo utaifuja tu ile mali. So la msingi unakuwa na utulivu. Kama kuna namna nzuri ya kuihifadhi, ihifadhi. Kama kuna mtu unamwamini sana, tena hata mtu unaweza usimwamini vile vile, maana binadamu wanabadilika.
Ni kweli.
Unaweza ukampa mtu naye akapata shida akwambia alitumia, utamfanyaje? Kwa hiyo utafuta tu sehemu ambapo unaweza ukaihifadhi kwa usalama, kama ni benki, kafungua account, ifiche huko, na hata password usitake kujua.
Yeah.
Ipe muda.
Nakuelewa.
Na kama ni kuna mahali ambapo unajua ni safe kabisa pa kuiweka, iweke. Hela nyingi za papo huwa zinatuzuzua. Na zikiwa nyingi kuliko vile matarajio yetu zinatuvuruga zaidi. So mtu yote ambaye anapata hela ambayo hajazoea kuishika, la kwanza la msingi awe na utulivu.
Nakuelewa.
Yaani asitake kufanya maamuzi yoyote kwa kipindi kile chochote.
Safi.
Sababu maamuzi yote yanaweza yakakupeleka shimoni, alama yatakuinua lakini pupa yake itakuwa inaweza ikakupoteza kabisa.
Kabisa.
Mmeongea vizuri sana hiyo.
Na
Leo ukipata pesa nyingi, unataka kusema kitu ya?
nitaka kusema tuna ushuhuda mwingi sana mzuri na mbaya wa wastaafu. Wastaafu unapata mifano mizuri sana.
Aha.
Yeah.
Yes.
Wastaafu wengi ambao walifanikiwa kuitumia hela yao katika utaratibu bora ni wale ambao baada ya hela kuingia alijipa nafasi ya kufanya kama hamna kilichotokea vile.
Yeah. Yes.
Akaendelea tuna maisha yake.
Yeah.
Taratibu akawa anaenda kwenye zile project alizopanga kufanya. Lakini wapo wastaafu ambao ule mzigo ulikuwa wanausubiri kama umeme unavokatika vile. Bwana uingie haraka nifanye matumizi. Wale walio wengi hawakuutoboa.
Umeongea point moja nzuri na nimekumbuka. Kuna DM nilitumiwa kwenye TikTok ya Millard Ayo. Unaweza ukasoma huyu jamaa hapo ulipotaja wastaafu hapo.
Ah, okay.
Anasemaje huyu jamaa?
Huyu jamaa anasema habari smart brother, hivi ni sawa baba kuoa binti kama mke wa pili baada ya kustaafu kama sehemu ya kupumzika? The same time bado mama yupo but age imeenda kidogo. Naona huu ni mfano hai kabisa.
Watu wanaoa wake wa pili baada ya kupata hela za mafao,
Mfano hai.
Kabisa.
Kununua nyumba, kukimbilia kununua tena, bora hata ananunua nyumba, kukimbilia kununua gari na nini. Na unaona mstaafu kwa nini ana matumizi mabaya? Alikuwa na mshahara milioni 2 2, alikuwa na mshahara milioni 1 1, ndio sehemu ya matumizi yake kikomo ilikuwa Leo hii umemuingizia milioni 60 ngeng,
Ya kawaida.
Milioni 100 hii hapa imeingia.
mafao yake. Unategemea atafanya nini? Hajawahi kuwa na matumizi ya hiyo fedha, kwa hazijui bajeti za hivi.
Noma sana. Hapo umeongea vizuri sana Vidonga na Yahya Njenge.
Yep.
Iwapo leo utapata pesa nyingi sana au pesa nyingi ambazo haujawahi kuzishika kwa wakati mmoja, mfano milioni 10 au milioni 20, wakati wewe ushashika au ushazoea kushika laki laki ama elfu elfu elfu. Nini cha kufanya? Kuna jamaa mmoja ameandika draft moja nyepesi nzuri sana, nimeipenda. Anasema cha kwanza, usifanye maamuzi makubwa siku za mwanzo. Usikimbilie kununua gari, simu za bei ghali ama kuhamia nyumba mpya au kuwakopesha watu. Weka muda wa angalau wiki kadhaa kabla ya kufanya matumizi makubwa. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili anasema weka pesa mahali salama, kama benki au sehemu salama kwanza. Lengo ni kuizuia isipotee kwa matumizi ya haraka haraka ya kihisia. Matumizi ya haraka haraka ya nini?
Ya kihisia.
Ya kihisia. Akasema la tatu, lipa madeni muhimu. Kama una madeni yenye riba kubwa au yanayokusumbua unaweza ukayamaliza, ili uwe clear, yani uwe na njia ambayo ni nyeupe mbele. Lakini namba 4, tengeneza mpango wa matumizi. Yani kwamba bana, jiulize, nitahifadhi kiasi gani, nitawekeza kiasi gani, nitatumia kiasi gani kwa mahitaji yangu. Kwa mfano kama una milioni 10 unaweza kusema milioni 4 mpaka milioni 6 ziende kwenye uwekezaji au kwenye biashara, alafu milioni 2 ziwe akiba ya dharura, alafu sehemu iliyobaki itumie katika mahitaji yako muhimu.
Muhimu sana.
Nondo namba 5 anasema epuka shinikizo la ndugu na marafiki.
Wabaya hao.
Hapo hapo.
Mara nyingi watu wakijua umepata pesa, maombi ya mikopo na misaada huongezeka. Sio lazima ujibu kila ombi ama sio lazima kila ambaye anaomba umwambie ndio nitakupatia.
Na cha kumuongezea hapo huyo mtaalamu aliotoa hizo nondo na ushauri pia. Ukiwa na hela unakuwa na washauri wengi sana.
Achana nao.
Wengi sana. Bana, kuna viwanja Kisarawe pale. Eka 600,000 tu.
Unajua wewe pale tununue shamba hii, tununue shamba pale, tukienda nini tutapiga mipapai pale fresh kabisa, inaenda. Mwingine anakuja, mimi nina idea bwana hapa, inabidi tu we mradi wa kufuga samaki, wewe unauonaje?
Eti mipapai.
Inabidi tuanze kufuga samaki pale, ukinani pale wewe kibwawa chako kimoja cha samaki unarudisha hata milioni 60 kwa mwezi. Unaanza kupagawishwa na ushauri. Ushauri unakuwa mwingi sana ukiwa na mzigo.
Ni noma. Haya sasa, hiyo umeongea vizuri sana, eti mipapai. Mipapai. Itakuwa papai kweli.
Biashara papai kweli.
Lakini pia anasema namba 7, usijione tajiri ghafla. Najua hizo kuna hizo hisia hizo. Kwa sababu kama ushazoea laki laki ukipata milioni 5, milioni 10, unajiona ghafla tajiri. Wanasema milioni 10 ni fedha nzuri, lakini si kiasi kinachoweza kukubadilisha maisha milele bila mpango na mitazamo bora. Alafu pia namba 8, nadhani ya mwisho, anasema jifunze kusema nitafikiria. Wanasema ukiwa na pesa mpya, watu huwa wanataja mawazo mengi ya biashara na uwekezaji badala ya kuamua papo hapo. Jipe muda wa kutathmini.
Wakufikiri.
Kwa kifupi, mtu ambaye anapata milioni 10 kwa mara ya kwanza anatakiwa afanye mambo matatu. Kwanza, atulie, aiwekeze salama, kisha aweke mpango wa muda mrefu. Na wanasema mara nyingi utulivu wa siku za kwanza ndio unaamua kama hiyo milioni 10 au hiyo pesa nyingi uliyoipata itakuwa mwanzo wa maendeleo ama itapotea haraka au mwanzo wa matatizo.
Au mwanzo wa matatizo.
Kwa sababu kuna watu pia ambao wamewahi kushinda kwa mfano hizi bahati nasibu, hajawahi kuzoea kushika pesa nyingi.
Yeah.
Ukimcheki sasa hivi anaweza kawa hayuko kwenye kiwango ambacho ulitarajia.
Ni kweli, ni kweli. Na wapo wachache ambao wao walichagua kufuata hiyo misingi, kusubiri, kutulia na nini, ndio mtu hapo sasa unakuta ile fedha inaenda kubadilisha kabisa maisha yake.
Sema nondo yake namba 5, epuka shinikizo la ndugu na marafiki. Hii pia muizingatie jamani.
Sana.
Na ikiwezekana pia mimi naweza nikamuongezea watu wasijue. Kama kuna uwezekano umepata pesa ambayo ulikuwa hujaitarajia. Yes, ndio kama hivyo. Watu wasijue kwamba umepata pesa. Ndugu zako, marafiki wasijue. Kwa sababu najua kikawaida kibinadamu, mwanangu, piga mshindo.
Piga mshindo wanangu.
Piga mshindo.
Sasa unajua sometimes hiyo manake kwa vile vyanzo vya fedha ambavyo havi public, yani havitangazwi sana.
Yes.
Unaweza ukaamua kulinda hiyo, lakini sasa kuna vyanzo vingine vinakuaga changamoto sometimes, kwa bwana
Vinatangazwa.
Kashinda Nasigule.
inataja bwana Vido Vidox amepiga milioni 30 sasa hivi.
Yes.
Watu wanasikilizia tumuone Vido Vidox wa milioni 30, moyo wake utakuwaje? Hapo inakuwa changamoto sana.
Noma sana. Hii ni official countdown ya Amplifier. Haujakosea, haujapotea. Hapa ndo nyumbani kwa Millard Ayo, Frida Amani, Yahya Njenge pamoja na Vido Vidox. Huu ni mjengo wa Clouds FM 88.5 Dar es Salaam. Tunasikika kutoka kwenye studio za Millard Ayo Mikocheni.